Mimi sio shoga bwana. Mimi sio shoga yako.
Utakoma.
Luta, kwa nini ulinidanganya?
Una maana gani kusema nimekudanganya hivi?
Luta, kwa nini ulikuja kwenye maisha yangu ikiwa unajua wewe una mke wako na umeoa? Kwa nini ulifanya kila kitu kuhakikisha nakupenda na unajua una mke wako nyumbani? Luta, haikutosha tu kuwa una mke, lakini kuna wanawake wengine wawili umewapa mimba.
Hizo taarifa za mimi kuoa ni za uongo man. Mimi sijaoa na sijawahi kuoa kabisa.
Luta, najua kila kitu. Kila kitu kuhusu wewe nakijua. Ninajua una mke na una wanawake wawili nje umewapa mimba. Kwa nini Luta? Kwa nini umekuja kwenye maisha yangu ukafanya kila njia, ukafanya kila namna, ukahakikisha mimi nauwekeza moyo wangu kwako, ukahakikisha nakupenda? Lengo lako lilikuwa ni nini?
Nisikilize mpenzi wangu, haya mambo ya kuongoa
Sina haja ya kukusikiliza. Sikiliza nikwambie Luta, mwanaume rijali sio yule anayeenda kukaa vijiweni na anajisifia kwa watu kwamba yeye analiliwa na wanawake, au yeye wanawake wanampenda sana, au wanawake wanampapatikia. Bali mwanaume rijali anapogundua kuna mwanamke anampenda, anapogundua kuna mwanamke anamheshimu kwenye maisha yake, mwanaume huyu anamtunza huyo mwanamke kama dhahabu, anamficha, anamwekea kila aina ya ulinzi. Lakini sio hicho ulichokifanya wewe.
sina maana hiyo man. Hem, tuyazungumze pia. Hasira hasara man. Eh? Utakuwa umejazwa maneno ya binadamu, fitina mama, fitina.
Nisikilize Luta, ninashukuru kwa kila ulichonifanyia kwenye maisha yangu. Asante kwa maumivu ulionipa. Bila shaka utakuwa umefurahi, si ndio? Nenda Luta kajisifie. Nenda kasimame na kasema kuwa wewe ni mwanaume na umejua kuwaumiza wanawake. Luta, kuanzia leo utakapoondoka hapa, naomba usinitafute na usinijue. Sahau kila kitu kuhusu mimi, kwa sababu sijui nitakufanya nini endapo utakapoendelea kufuatilia maisha yangu.
Haya, umefuata nini humo ndani?
Nikuulize wewe, wewe umefuata nini hapa?
Hivi nikuulize wewe, umefuata nini? Hivi wewe hujui kama mimi mhusika humo ndani? Nimefuata huduma ya mdogo wangu. Haya, wewe umefuata nini humo ndani?
Mimi humu nimekuja kuchukua huduma ya mdogo wangu. Haya, wewe kimekuleta nini humu ndani? Kilichokuleta wewe ndio kilichonileta humu ndani.
Eti kilichokuleta mimi hapa, kilichokuleta mimi hapa, efanya waona husika humo ndani? Nakuuliza wewe, humo ndani unahusika? Sikia nikwambie binti, usitegemee hizo mali zitakuwa za kwako wewe. Sijui unanielewa? Hizo mali za humo ndani na hii nyumba unavyoiona ilivyokuwa kubwa ni ya kwangu mimi pamoja na mdogo wangu. Wewe haikuhusu. Sio umenielewa wewe? Sio umenielewa binti? Sasa wewe naona unataka kunichanganya, naona unataka kunitibua. Basi endelea hivyo hivyo, ila unachokitafuta utakipata.
Dada, sasa nisikilize kwa makini na unielewe sawa. Unaiona hii mimba? Hii mimba nimeitaka na niliitafuta. Sasa nilichomfanyia yule mwanaume anakijua mwenyewe. Na ndio maana hata sasa nina mimba yake. Sasa kama nao unataka kuingia kwenye anga zangu, tafadhali sitaki ugomvi na wewe. Nitakufanya kitu kibaya ambacho hujawahi kufanya kwenye maisha yako. Na kama unajipenda, ondoa mbaliga zako, ondoka hapa.
Eti sitaki vita na wewe, naomba uchafue miguu yako uondoke. Yaani wewe wakunitimua mimi? Unapata hapo ujasiri shoga yangu?
Hivi unanijua vizuri, unanisikia? Yaani mimi ni mchawi. Mimi ni mchawi ambaye nimeshindikana hapa mtaani. Sio, umenielewa? Nitalitoa hilo tumbo lako mbele, nitalirudisha nyuma. Alafu nitakuharibu hiyo sura usijulikane kama wewe ni binadamu au mdudu. Sasa endelea. Na Yesu anataka kunitibua, na Yesu anataka kunichanganya. Nitakuumiza.
Dada. Dada. Hivyo unanijua vizuri. Ushazoea si mchana naloga usiku na saa 8 za mchana, mimi naloga saa 11 asubuhi. Sawa. Sasa kama unanitafuta wewe, huyo mwanaume mnamdai ni mwanaume wenu, mimi nimemweka hapa. Na ndio maana hata mkiwa ameondoka, hiyo ni kazi yangu mimi. Sasa naona unanitafuta na unataka kuingia kwenye anga zangu kwa kuniforce. Nilikuwa sitaki ugomvi naye, lakini umeuanzisha, kitakulamba. Kitakulamba nakwambia. Wewe.
Yuko. We dada utaniwi. Hivi dada mchawi kweli ni?
Katika giza la usiku, sauti za kilio, ndoto za uhai.
Lutaman, najua unadhani kuwa umekamilisha kafara yako, lakini sivyo hivyo, bado hujakamilisha. Mke wako ameondoka nyumbani kwako ukiwa haujampa mimba. Hivyo basi, unachotakiwa kufanya, mtafute mwanamke mjane aliyetelekezwa, aliyeachwa au aliyefiwa na mume wake, umpatie mimba. Hapo ndipo utakuwa umetimiza kafara yako, na ukizingatia hayo, basi kila kitu kitakuwa sawa. Lakini ukienda tofauti, nadhani matokeo yake unayajua. Sitakuwa na cha kukusaidia. Hivyo basi, hakikisha kwamba unazingatia masharti. Mwanamke utakayempata awe ni mwanamke ambaye ameachwa na mume wake. Nadhani utakuwa umenielewa.
Hivi wewe unashindwa kuongea na kakako anipe hela yangu? Eh? Inapata wiki ya pili sasa. Kila nikimpigia simu zangu hapokei. Kila nikimpigia simu zangu hapokei. Sasa mimi leo sina mazungumzo ya kuongea mengi. Ninachokihitaji, toa ngoko zako, nenda kamwambie kakako aniletee pesa yangu. Bila hivyo tutawaonana wabaya.
Hivi ndio ulivyofunzwa kwenu eh? Unafika tu kwenye nyumba ya mtu ovyo ovyo na makelele yako. Umesalimia? Hapa ni kwenu? Eh? Au siku ambayo mnakopeshana mimi nilikuwepo? Eh? Mmepeana hela, si mmepeana nini, mimi nilikuwepo? Mwakuja kunipigia kelele mie.
Hivyo ndo jinsi kakako alivyokufunza kwamba mgeni anapokuja ndo jinsi vya kumjibu, si ndio? Sawa, mimi sina maneno mengi, ila nitakutana naye na nenda kamwambie kabisa tutaonana.
Luta,
Nakusikiliza mpenzi wangu man.
unajua mimi nakupenda sana. Na sitamani siku moja mimi na wewe tutengane. Kwa sababu ninahisi mioyo yetu imeunganishwa. Na najihisi amani sana napokuwa na wewe.
Acha nikwambie kitu man. Wewe ni mwanamke mzuri sana na mrembo sana. Pindi napoangalia dimpozi zako, vimacho vyako man, sitamani kuwa kwa mwanamke mwingine yoyote. Na wewe ndio umeshika moyo wangu.
Basi mimi nafurahi kusikia hivyo, na mimi nakuahidi nitakuheshimu na nitakupenda.
Kama ni kweli, na mimi nakwambia, yaani wewe ndo kiboko yao, unatembea na roho yangu, unatembea na moyo wangu. Na nakuahidi siji kukuumiza, siji kukufanyia kitu chochote kibaya. Kokote nakotembea, jina lako liko mbele man. Nakupenda sana Epi man.
Sawa shemeji, nashukuru kusikia wito wangu. Sasa shemeji, ipo hivi. Kwa mila yetu sisi jinsi ilivyo, lazima mkubwa aanze kuolewa kabla ya mdogo. Sijui unanielewa kimakini hapo shemeji?
Nakusikiliza.
Unanielewa vizuri? Sasa nyinyi kama mmekeuka mila,
Una maana gani kusema hivyo?
ewala, ninachomaanisha yani mimi inabidi nianze kuolewa kabla ya mdogo wangu. Mila ndo zinavyosema, sio mimi, ni mila ndo zinavyosema. Nianze kuolewa mimi kabla mdogo wangu. Sasa atakapoolewa mdogo wangu, mimi nitakuwa kama nimejifedhehesha, nimejitia aibu. Ndio kitu ambacho kikubwa nyinyi mmekosea shemeji yangu.
Ndio haiwezekani, tayari ishatokea kwa mdogo wako man. Poleni sana.
Ila kikubwa ninachotaka kukiongea, unaonaje ukinichukua mimi kwanza? Yaani uwe na mimi ili mradi tufate zile mila, tusikeuke mila. Kwa sababu nikikeuka mila, mizimu inaweza ikanifanya chochote kilichokuwa kibaya.
Sasa si ungetafuta mwanaume akuoe man, mpenzi wako.
Ah, shemeji, hebu acha mambo yako bwana. Hebu nitizame kwanza vizuri. Hebu niangalie kwanza. Shemeji, nina kasoro gani mimi? Kwanza shemeji, usichokijua, shemeji mimi ni fundi. Unajua ni fundi? Yule mtoto ni mdogo, afu yule mtoto alitoroka. Si unanielewa? Yule bado kwenye mambo ya kiutu uzima bado hajaifikia, yani hajafikia. Ila mimi niko vizuri. Yaani ukiwa na mimi shemeji, mbona una enjoy? Yaani unamsahau kabisa mdogo wangu.
Nisikilize nikwambie man. Mimi kuwa na wewe ni ngumu sana, na kwa heshima ya mdogo wako man. Si unajua yule mjamzito, na akisikia taarifa kama hii itamuumiza bure man. Asije kapata kichaa cha mimba, na haiwezekani man.
Basi nisikilize basi. Sasa mbona nataka kuondoka? Hebu basi nige jibu langu basi. Yaani kama umekubali au la, nige basi. Shemeji nakuomba. Unajua shemeji mimi niko vizuri. Sema tu hujanijua. Shemeji.
Wewe nilikuonya kuhusu kwenda kwenye ile nyumba, lakini kichwa chako ni kigumu sana. Wewe ni mgumu sana kuelewa. Mimba amepewa mdogo wako, lakini wewe ndio unafuata matumizi. Nasikitika kwamba nilikuonya na hujataka kunielewa.
Nisamehe, nisamehe, nisamehe.
Sasa hicho kielele chako, huko kupenda pesa kwako ndio kumekuponza. Na nilikuonya na hunijui mimi ni nani. Sasa huu ndio upande wangu wa pili.
Nisamehe, nisamehe.
Na hizo pesa utaenda kuombea kaburini.